Mtazamaji wa DTV, leo tumekuja kwa bibi yetu huyu baada ya siku mbili tatu kumuonesha, na lengo la kuja hapa, kuna mtu alituma pesa kwa watu wawili, alituma kwa Mama Zawadi, akatuma pia kwa bibi yetu huyu. Lakini sasa hivi tulipoenda kwa Mama Zawadi lakini tukamkosa, lakini tumeamua kuja kwa bibi. Tulienda kulipia matofali haya. Matofali haya ni 100, kama unaona matofali 100 ambayo yanaweza akasaidia kwa ajili tu ya kufanya mwendelezo wa nyumba hii kuendelea zaidi. Lakini baada ya kuchukua matofali, lakini pia tukachukua pia ni mifuko ya simenti ambayo ni 5, tutaonesha hapo tukishuka kule chini. Bibi huyu sasa hivi tumemkosa, anamkaga asubuhi anaenda kuokota machupa mpaka sasa hivi hajarudi, na simu yake akipigiwa hapatikani. Tukasema tungoja tuende, kwa kuwa yupo watoto wake wale, mtoto wake ambaye yule anasuka suka rasta na anaenda kuuza. Tukaambia basi utatupokea hapa, mradi tu upokee vifaa vya mama yako hapa. Kwa hiyo utaelezea pia watu pale ambapo umefikia. Lakini kikubwa kilichobakia hapa ni mchanga, kokoto pamoja na nondo kwa ajili tu ya mafundi kuendelea. Tumalizie hii sehemu. Kwa matofali tulionunua hapa, kama atasaidia kukamilisha hii sehemu yote ikaisha, itakuwa ni vizuri. Lakini pia bado mchanga, ambao mchanga hapo gari moja mpaka kufika hapa shilingi 65,000. Bado pia kokoto ambao piga maximum kama kokoto za shilingi 70,000, ambao pia bado nondo ambao tumepiga mahesabu hapa kama nondo 8 hivi, ya nondo 8 ambao kila nondo moja shilingi 22,000 mpaka inafika hapa. Kwa hiyo itakuwa ni vizuri zaidi kwa ajili tu ya kuwezesha bibi yetu huyo aweze tu kupata sehemu yake ambayo itakuwa ni nzuri kwa ajili ya kuendeleza na kukaa na watoto wake pamoja na wajukuu zake. Bibi yetu anapitia changamoto nyingi. Sasa hivi ni jua kali sana. Usione nimevaa koti, lakini jua ni kali sana. Navumilia tu na hili joto la hapa, lakini nitafanyaje? Lakini bibi yetu yuko mtaani sasa hivi anaokota machupa kwa ajili tu ya familia yake iweze kula. Binti yake ndio huyu anajishughulisha sana na masuala ya kusuka suka hizo rasta, akitengeneza akienda kuuza anapata kidogo mtaji hivyo. Tulihangaika mara kwanza tukamwambia bwana tutafute watu uweze kwenda nchi za nje uende ukafanye kazi, lakini watu waliojitokeza hakuna kusema bwana nitamsupport huyu mtu aende kufanya kazi aweze kumsaidia na mama yake, hakuna alijitokeza. Kwa hiyo nawasi tuendelee kusupport watu wote ambao wako hapa kupitia DTV. Matofali ni kama haya, unaona yamekuja na ameshushwa muda si mrefu hapa, lakini pia mifuko ya simenti kama unaona ile pale ni mifuko 5 ya simenti ambayo itaanzishiwa kwa kuendeleza hapa kwa ajili tu ya hapa kulipoishia, mradi bibi yetu aweze kuendelea na ujenzi. Bado kokoto, bado nondo, pia bado na mchanga. Kwa hiyo tuendelee kusupport watu wote na waleta hapa kupitia DTV. Huyu ni mtoto wa bibi yetu hapa, yeye anajishughulisha na masuala ya kushona shona kufuma fuma nini wanasema rasta. Lakini pia nilimshauri kipindi kile masuala kwenda kufanya kazi, akasema mimi niko radhi, lakini pia alikosa support ya watu kumsupport kwa ajili ya kwenda kule kufanya masuala ya kazi, lakini pia kupata support ya watu kwa ajili ya kufuatilia masuala ya passport, kwa sababu kule kunahitajika pesa pia kufuatilia masuala kama hayo. Lakini pia nitaongea naye hapa atanijuza. Asalamu alaykum.
Welcome Islam.
Mzima kama siku upo, biashara inaenda hivi, unapataga shilingi ngapi?
Mzima. Nzuri. Nipo. Yoyote tu itakao nione zitakazokuja ndio hiyo hiyo. Kama 8,000, 5,000, 4,000 basi.
Na ukipata unafanya nini?
Naye kani kibano natumia.
Sasa nilikuuliza swala kuhusu binti yako. Binti yako yule ni mkubwa, haendi shule. Kwa nini?
Sina hela.
Ushawahi kumpeleka shule?
Sijawahi.
Una pesa kumpeleka shule? Babake
Yupo tu.
naye kasemaje?
Mimi nilishamwambia tu tokea si mwaka jana ile mpaka leo.
Hajaanzisha chochote. Kwa nini sasa?
Sifahamu mwenyewe.
Au huoni umuhimu kwamba mtoto wako atakiwa asome, awe na elimu?
Naona umuhimu upo, napenda ila hela sina.
Na kumpeleka shule. Aitwa nani mtoto wako?
Giveness.
Give.
Giveness. Give njoo. Ya mtoto mashallah mzuri mwenyewe mpaka sasa hivi shule hajaanza. Mama mtu anaambiwa anzishe shule ndio hivyo anaambiwa pesa. Njoo dada. Njoo mtoto mzuri. Njoo basi nikwambie. Kaa hapa kwenye kivuli. Huyu ndo mrembo Giveness mwenyewe, lakini hajaanza shule. Angalia basi huku jamani nikuone mtoto mzuri. Unaitwa nani? Nani? Give. Unasoma darasa la ngapi?
2, 2,
Eh? La pili. Hebu nihesabie. Hesabu. Hesabu moja.
1, 2, 3, 6.
Ehe. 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 3 nenda 6. Wewe muongo. Unapenda shule? Eh? Eh, unatamani kwenda naye shule siku moja, si ndio? Eh? Haya sawa, mtoto mzuri Giveness. Mtoto wako maskini mashallah mzuri kabisa. Mwanzishe shule, elimu ndio kila kitu. Elimu ndio kitu kizuri sana. Umenielewa?
Sawa.
Pambana. Yaani wewe usipopambana, usimtegemee wewe mwanaume, kwa sababu mwanaume naye inaonyesha ana future na mtoto wake. Mpaka sasa hivi ameshindwa kupambana kumtafutia hata 20,000 tu kwa mwaka kumwanzisha shule. Mtoto sasa hivi umri unaenda, atakuanza shule. Kwa hiyo usimtegemee sana mwanaume. Pambana mwenyewe kwa ajili ya future ya mtoto wako. Usitegemee maisha ulioishi wewe mtoto wako naye aje kuishi maisha hayo ni mabaya. Unaelewa? Lazima katika maisha yako unapanga mipango kwa ajili ya familia yako mbeleni. Maisha unaoishi wewe jionee huruma. Ukishajionea wewe huruma, basi na pia mtoto wako utamuonea huruma. Sawa? Yaani usikae ukakaa ukasema eti mimi nikae hapa hapa nitegemee mwanangu aishi na yeye maisha. No, pambana. Yaani jiongeze, pambana, tafuta pesa kwa kasi haswa. Jiongeze kwa kila sehemu. Epuka uvivu, uvivu mbaya sana. Yaani wewe unafanya kazi, yani nimechoka, no, uvivu mbaya. Tengeneza, pambana leo, fanya kazi kama mtumwa. Fanya kazi kama punda. Umeelewa? Imradi utengeneze maisha ya mwanao. Sawa. Si una mtoto mmoja tu. Basi huyu mtoto mfanye awe tegemezi la maisha yako mbeleni. Sawa? Haya, mama ameenda wapi?
Kazini kwake huko kutembea.
Anakutembea
Kwenye makazi yake.
kwenye kokota machupa. Sasa mama umri nao umeenda. Hivi ufikiriaje kuhusu mamako?
Namfikiria sasa mimi nitafanyaje na maisha sina.
Sasa mtihani juu ya mtihani. Haya bwana, leo tulikuja kuleta matofali na pia tumeleta na mifuko ya simenti. Unawaambia nini watu wote wanaendelea kumsupport mama yako?
Tunawashukuru, Mungu awabariki. Mungu awazidishie walipopungua.
Na hii nyumba ikikamilika mnakaa watu wangapi kwenye hii nyumba?
Hii nyumba sababu. Na sisi wengine wataendelea kama kwa sababu tupo watoto wa kike, wa kiume, afu kuna mama pia.
Ina maana mpo jumla wangapi?
Ndani. Tupo kama 10 na hivi.
10. Vyumba viwili.
Wengine wapo hapo bondeni huko.
Ina maana wote mnategemea vyumba hivi vya kukaa, si ndio? Watu 10 hao.
Hivi Simaga baba yupo?
Yupo.
Na ishushaga na nini?
Yupo huko tu, sijui wapi mwenyewe huko wapi Tegeta.
Tegeta.
Huku haji sana huku.
Jagi sana.
Au ana familia?
Au familia nyingine huko?
Ana.
Ana. Anafanya kazi gani?
Anafanya kazi gani?
Za ulinzi au?
Fahamu mimi huko mwenyewe anafanya kazi.
Baba yako mzazi ufahamu anafanya kazi gani?
Sasa mimi napenda sipendelei kwenda huko. Mimi nipo tu huku.
Hujawahi kumuuliza?
Ako.
Hivi ya maisha mnaopitia hapa wewe anakufundisha nini haswa?
Haya. Yanifundisha hivyo hivyo nipambane.
Unapambana?
Napambana.
Una juhudi unazozipambania sizioni wewe.
Zipo, si ndio kama hivyo tunasokota nywele zile pale zimekuja na sokota.
Hujawahi kubuni kibiashara kingine zaidi ya kusokota nywele?
Bado.
Yaani fasta fasta mtu akitaka kukupa mtaji wa shilingi ngapi ambao unahisi wewe mimi nitafanya ka biashara kote kadogo kadogo?
Kwa huko. Mimi naonaga tu mama ntilie basi.
Mama ntilie. Kwa nini wanawake wengi wanawaza mama ntilie? Ni biashara ambayo inakuwa ni inalipa sana au?
Inalipa kwa vile huko hamna, ndio maana nasemea hivyo.
Ina maana ukianzisha huku mama ntilie ina nani inaenda?
Hapo ndo sifahamu.
Fanya research basi alafu utaniambia inagharimu mtaji gani, sawa?
Sasa mtazamaji wa DTV, nadhani nimeongea na mtoto wa bibi hapa, lakini familia hii kidogo ina changamoto nyingi sana. Tuendelee tu kuisupport kwa kila jambo. Hii nyumba ina vyumba viwili, lakini ikikamilika wanaishi watu 10 kwenye hii nyumba, wa kike huko, wa kiume huko. Kwa hiyo mama atajichanganya na watoto wake wa kike na huku wengine watakaa watoto wa kiume. Kwa hiyo ni vyumba viwili hivi. Mama amesema hivi hivi vinatosha, mradi apate sehemu ya kujiweka yeye na familia yake. Maisha jamani ya Watanzania mengi ni magumu sana. Msione watu wana magari, wananunua kila siku magari mazuri, wanatembea, wanalala kwenye nyumba nzuri, lakini kuna watu wanaishi maisha magumu magumu magumu. Hata mlo mmoja kuupata inakuwa ni shida. Kwa hiyo nami kupitia hapa DTV, mimi naitwa Fabian Kisaka. Until next time.